Peane maswali kidogo kama yapo. Kiufupi sana, unaweza ukaniambia ugonjwa huu umepata lini, hadi leo na miaka mingapi, changamoto gani unazipitia?
Ugonjwa niligundua mwaka 2006. Nikaanza kutumia ARV 2007.
Kiufupi tu bwana, hadi sasa Msigwa na miaka kadhaa?
Mpaka sasa hivi nafikiri na miaka 20 na kitu.
Ugonjwa umekaa na miaka 20 na kitu.
Ndio. Ndio.
Katika hii miaka 20, miaka hasa ambayo wewe unaamini umetumia ARV kwa uadilifu ni miaka mingapi?
2008 mpaka sasa. Mpaka mwezi wa 10 mwaka jana. Ndio.
Miaka?
Toka 2007 mpaka mwaka jana 2025 mwezi wa 10. Ndio.
Na kitu gani hasa kwako kimekuwa ni kero katika kipindi chote hicho ambacho wewe umekuwa ukiishi na changamoto ya VVU?
Kero kubwa ule utumiaji wa dawa kila siku. Usipitishe kipindi. Na vile vile inapofika muda lazima uende ukajinadi hospitali kwenda kuchukua dawa. Kwa hiyo wote wanaokuona na madaktari wetu sasa hivi hawana faragha kivile. Ukipita mitaani basi yule yule utastuka tu siri zimemwagika. Hivi vitu ndio vinanikera sana.
Vinakukera sana.
Ndio.
Umeolewa?
Niliolewa 2005, nikaishi na yule mume mpaka tunagundulika hivi nikiwa na yule mume. Lakini aliendelea kunivumilia. Kwa mambo mengine tu tulikuja tukaachana 2013. Ndio. Na hakuwahi kuambukizwa. Nilimkuta salama na tumeachana akiwa salama.
Inaonekana ni mkorofi sana.
Hapana.
Kwa nini?
Si mkorofi.
Si unaonesha? Kipi unaweza kuniuliza? So umepata nafasi umeniona, ambacho kilikuwa moyoni, unaweza kusema hichi nikikutana na Msigwa hichi lazima nimuulize.
Hapana, maswali mengi nilikuuliza wakati wa kwanza naanza kuja kuchukua dawa na naamini nilitosheka. Kama ningekuwa nimekuja kwa mfululizo bila kupata changamoto za kifamilia, ina maana sasa hivi ningekuwa niko vizuri kabisa. Lakini swala la umbali na uuguzaji ndio lili, ila kifupi maswali nilitosheka majibu yako.
Haya bwana. Huwa nawashukuru kwa wewe dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Muislamu.
Ndio.
Waislamu kuna sala ile ya kumshukuru Mungu. Haya, nenda kasali.